بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 28 mwezi wa Rajab mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Jawami' al-Akhbar Al-Allama Abd al-Rahman ibn Nasir al-Sa'di rahimahullah ta'ala, tulifikia hadithi au al-hadith as-sabi' wa 30, hadithi ya 37. عن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. متفق عليه. لما كان البيع قد يقع أحيانا بلا تفكر ولا ترو، فيحصل للبائع أو المشتري ندم على فوات بعض مقاصده، جعل له الشارع الحكيم أمدا يتمكن فيه من فسخ العقد. Kwa kuwa bei' kule kununua wakati mwingine hupatikana bila ya mtu kukaa kutafakari au kutulizana kabla ya kununua, ikapatikana wakati mwingine kwa muuzaji au yule anayenunua apatikana kujuta kwa kuwa amekosa baadhi ya malengo yake. Kwa sababu hiyo Ash-Shari'u al-Hakim sallallahu alayhi wasallam ameweka muda ambao aweza kumakinika ile muuzaji au mnunuaji kuweza kuregesha kile alichokinunua ikiwa hakina maslaha na yeye, na yule muuzaji aregeshe ikiwa ameona hakuna maslaha katika kuuza kile alichokiuza. وفي هذا الحديث يبين النبي صلى الله عليه وسلم هذا الأمد. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza ule muhula na kile kipindi ambacho mtu ana khiari ya kuregesha kile alichokinunua. Fayaqulu albay'ani bilkhiyar ma lam yatafarraqa, ay albai'ani, na hapa wakusudiwa albai' walmushtari, yule mwenye kuuza na kununua, wote wawili. Albai'ani yahillu likulli wahidin minhuma fasxu al'aqdi ma lam yatafarraqa biabdanihima an makanihima alladhi tabaya'a fihi.
Hawa wawili wana khiari ya kuvunja biashara yao, bimaana ikiwa amenunua aregeshe, na ikiwa ameuza akajuta kwa nini ameuza arudishe bidhaa yake, wala sio ushauza ushauza. Maadamu hawajafarikiana kimiili kutoka katika ile sehemu ambayo wamefanya biashara yao, yani bimaana kabla ya kuachana, wana khiari ya kuvunja ile akdi ya biashara ikiwa mmoja wao ameona kuwa haina maslah na yeye, maadamu wako katika ile sehemu ambayo wamefanyia biashara pamoja kabla ya kuachana. Fa in sadaqa wa bayyana, fa in sadaqa ay sadaqa kullu wahidin minhuma fima yata'allaqu bihi min ath-thamani wa wasfi al-mabi' wa nahwi dhalik. Wakawa wakweli, ikiwa watakuwa wakweli wote wawili katika yale yanayofungamana na thamani na wasifu wa bidhaa inayouzwa na mfano wake. Wabayana ay ma yuhtaju ila bayanihi min aibin wa nahwihi fi sil'ati wathaman, akaweka wazi kile kinachohitajika kuwekwa wazi, kama kwa mfano ile bidhaa ina aibu fulani, ni wajib juu ya yule mwenye kuuza abainishe, aseme kuwa wainunua hii bidhaa lakini tizama ina kitu fulani, ile aibu aiweke wazi. Anauza kanzu, kumbe ile kanzu ina tundu mahali, amwambie wazi, angalia hii kanzu wainunua lakini ina tundu, ile akiichukua aichukua akiwa radhi, isiwe atachukua umemfungia fungia kwenye mfuko, kisha akifika nyumbani aona tundu katika ile kanzu. Hii ni sababu ya kuondoa baraka katika biashara. Fa in sadaqa, kila mmoja akawa mkweli, hata yule mnunuzi pia. Usiende kununua kwa mtu bidhaa, ukifika pale akwambia mimi nauza shilingi 800, wallahi nimeambiwa 500 pale nikakataa. Duka gani? Kuna duka pale nimeambiwa 500. Ah, basi takufanyia 600 bwana. Akaiuza kwa shingo upande akashuka. Na iwajua fika kuwa sijui amefanya vipi paka akapata kwa 500 pale, na mimi hapa kwangu nauza 800. Lakini naye akajifinya akapata faida ndogo angalau pia auze. Lakini kumbe yule mnunuzi amefanya nini? Amesema uongo, hakuwa mkweli. Kwa hivyo ule ukweli huwa katika pande zote mbili, yule muuzaji na yule anayenunua, wote wawili wawe wa kweli. Na kwa yule muuzaji abainishe ikiwa kile anachokiuza kina dosari, kina aibu, amwekee wazi. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima, ay kathura naf'u al-mabi'i wa-thaman, itakithiri baraka, bimaana manufaa ya kile kinachouzwa, ile bidhaa inauzwa, baraka yake itazidi kukiwa na ukweli. Kadhalika ile thaman anayopokea yule muuzaji pia itakuwa na baraka, maadamu wamekuwa wakweli wote wawili katika biashara yao. Wa in katama ay katama albai'u aiba as-sil'ati walmushtari aiba ath-thaman, ikiwa wataficha, bimaana yule muuzaji akaficha aibu ya kile anachokiuza katika bidhaa, na mnunuzi naye akaficha aibu ya thamani, Na hii ilikuwa zaidi ikitokea wakati wa kale, na sasa hivi pia yaweza kutokea. Kwa mfano, mtu ana pesa, katika zile pesa alizonazo kuna moja ina aibu, labda noti imekatika kwa mfano, akaficha ile aibu katika ile thamani, pengine iko nusu kamwe, lakini akazifunga hivi, zikihesabiwa inaonekana iko, kumbe nusu, ile karatasi imekatika, kanyamaza tu, asizungumze ile dosari iliyoko katika ile thamani. Yoyote katika hawa wawili akaficha kile ambacho ilikuwa ni wajibu wake kukiweka wazi katika ile biashara, ile baraka itaondoka. Wa in katama, wakaficha sasa, wakadhaba, wakasema uongo, fi wasfi sil'ati wathaman, wakasema uongo katika kueleza wasifu wa ile bidhaa au ile thamani, kama hivi tulivyotaja, nunuzi akuwapia tena, wallahi mimi nimepata kwa bei fulani, wewe wataka kunigonga bwana. Kumbe haja yake ni avunje ile bei ya kile anachokitaka, na si mkweli katika hayo kuwa amepata kwa bei ya chini zaidi ya ile aliyopewa pale. Huu ni katika uongo, na kwa sababu ya huu uongo muhiqat barakatu bai'ihima, ay udhhibat, ile baraka ambayo iko yatakikana iwe pale ndani itaondolewa. Udhhibat ziyadatuhu wa namauhu, kule kuzidi kwake na kukua kwake, bimaana kubariki kutaondolewa. Hii ndiyo maana ya hadithi kiujumla. Fi alhadithi ithbatu khiyari almajlisi likulli min albai'i walmushtari min imdha'i albay'i au fasakhihi. Hapa kuna faida kuthibitisha khiyari ya majlis. Khiyari ya majlis, yani wana khiyari pale wanapofanya ile biashara kabla hawajawachana, ya kuwa waweza yule mwenye kuuza au mwenye kununua kuvunja ile biashara, kila mmoja akaregeshewa kile ambacho ni haki yake. Wafihi anna muddatahu min hin al-aqdi ila an yatafarraqa min majlis al-aqd. Na hapa pia tupata faida kuwa muda wa hiyo khiyar ni kuanzia wafunge ile biashara mpaka watakapoachana katika ile sehemu ambayo wamefanya biashara kama ile. Wafihi anna al-bay'a yalzamu bitafarruqi biabdanihima min majlis al-aqd. Pia hapa tupata faida kuwa biashara yafungika na yalazimu kila mmoja kuchukua kile alichokichukua, kwa watu kuachana kwa miili yao kutoka katika ile majlis ambayo wamefanya biashara kama ile. Kwa hivyo, kwa mfano, wamefanya ile biashara katika duka, pale ndani ya duka wana khiari, mmoja akitoka akienda zake, basi ile khiari ishafanya nini? Ishakwisha tayari, ile biashara imepita. Tumeelewana? Naam. Hadithi inayofuata, الحديث 38 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الحصاة وعن بيع الغرر. رواه مسلم. اهتم الإسلام بحفظ أموال الناس وحرص على عدم ضياعها، Uislamu umekuwa na ihtimam sana ya kuhifadhi mali za watu, bali katika maqasid matano makubwa ya sheria ni kuhifadhi mali za watu, na sheria inapupa sana ya kutopotea mali za watu ovyo ovyo. Wa fi hadha alhadith naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an bai'i al-hasa. Al-hasat aslan ni kama changarawe, vijiwe vile vidogo, na hii ni biashara katika biashara za watu wa jahiliya. Wa huwa ahadu buyu' ahli al-jahiliya allati kanu yaqidunaha bainahum, ni biashara katika biashara za watu wa jahiliya walizokuwa wakizifanya baina yao. فكان المتبايعان إذا رمى أحدهما من يده حصاة كان ذلك علامة لتمام البيع. Na hii ilikuwa katika sura mbalimbali wanazozieleza wanaovioni, kama kwa mfano wakishika changarawe vile vijiwe, wakisikizana bei, ikifika mahali mmoja akitupa chini, khalas, ishapita ile biashara. Kwa hivyo hakuna khiari, tayari ishafanya nini, ishapita ile biashara na imetimia ile biashara. Waqila huwa an yabi'a min ardhihi qadra man intahat ilayhi ramyatu alhasati. Na wengine wakasema hii ni katika ardhi, mtu amuuzia mwenzake ardhi kwa kutupa vijiwe, achukua kijiwe atupa, tusikizane bei gani, bei kadhaa, sasa mimi nitarusha kijiwe pale pale, itakapofika ndio yako. Sasa hapa nkudanganyana, waweza kutoa zaidi kisha akajifanya wezi kutupa, akatupa karibu, akapata kipande kidogo cha ardhi, akamwambia basi ndio hiyo, ushabeba sasa. Watupa hivi. Zamani wakifanya hivyo, hata umu tu umu mijini zamani wakifanya hivyo kwenye mashamba, ikiuzwa mashamba kwa kutupa vijiwe, mtu abeba jiwe atupa, basi nakuzia hapa paka pale lilipoanguka lile jiwe. Hapa sasa ni moja katika mawili, yawezekana yule muuzaji akapata yeye faida, yawezekana yule muuzaji akapata yeye faida kwa sababu akitupa tupe karibu, na yawezekana mnunuaji akapata faida, kitupa hivi mara likaenda we likafika mbali lile jiwe, ikawa kile alichokinunua ni zaidi ya ile thamani aliyoitoa. Sasa ni bei ambayo ndani yake kuna gharar na kuna uongo ndani yake na hadaa, ndio sheria ikakataza. وقيل المراد به أن يقال ارمي بالحصاة فما خرج كان لي بعدده دنانير أو دراهم، au viwekwe vijiwe hivi mali shambwa piga, ukipiga pale kwenye kama ni kifuko hivi cha mawe, vijiwe vitakavyoanguka pale chini kama ni viwili vitatu, wapewa kwa idadi yake dinar ama dirham kwa idadi yake, kama vimeanguka vijiwe vitano. Sasa na wakati mwingine unaweza kupiga hivi, mshasikizana bei mwanzo ya kupiga pale shoti moja bei kadhaa. Kwa hivyo ukishatoa wewe kwa mfano kupiga shoti moja shilingi 1000, weka 1000 wewe, apige kupiga hivi kuanguka hata moja, ishakwenda hiyo. Haya, tupa tena, pa piga hivi, hakuna kitu, hakuna kitu chochote kilichoanguka kwa namna hiyo. Hizi zote ni suwar ambazo wazitaja wanaovioni katika biashara kama hii ambayo ameikataza Mtume sallam bei' alhasa. ونهى أيضا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الغرر، وهو كل بيع اشتمل على أي نوع من أنواع الخداع.
Kadhalika Mtume sallama ameharamisha bay' al-gharar, na bay' al-gharar yaingia ndani yake kila biashara ambayo ndani yake muna kuhadaiana. Kama kwa mfano wanunua kitu hujui kuna nini pale ndani, na hii iko wakati mwingine katika biashara za wauzaji mitumba. Leo mtu anunua lile gunia la mitumba, hajui ndani kuna nini, akifungua hivi zimejaa chupi tena za zamani. Nani atakayevaa vitu kwa hivyo? Kweli haya yatokea. Mwana mtu asema ninajuta bwana, nafungua mzigo, akifungua mzigo hivyo za vitu tena za wale watu wa kule Europe kule wakubwa kweli kweli, hata huku hazimtoshi mtu. Inna lillahi. Alafu vitu vile nani anunue? Ukaona mambo kama haya yafanyika, hajui kuna nini. Kwa hivyo mbahati yako. Au aweza kufungua hivi, kumbe ni vitu vya thamani sana, hata ile bei aliyotoa hailingani na kile kitu alichokibeba pale. Pengine labda akifungua hivi vyote ni viatu designer, Adidas, sijui Nike, sijui nini. Akiuza huyo apata bei kubwa sana. Lakini sasa hapa atakuwa aliumia nani? Aliumia ni yule muuzaji sasa aliyeuza. Kama vile wakati mwingine yule mnunuzi ndio anayefanya nini, anayeumia katika biashara kama hii. Kwa biashara yoyote ambayo ndani yake kuna hadaa, Mtume sallama ameikataza. Au kana majhulan, ndio kama hivi nilivyotaja, majhulan, hujui wewe ununua nini. Akwambia hili godown lina vitu vyote nitakuuzia hivi kwa bei fulani, lete pesa. Kuna nini huko ndani? Wewe ukatoa zile pesa ukiona kama mbeo umejishindia, kumbe kufungua kule ndani vibao bao vimevunjika vunjika, sijui vitu gani, hukupata chochote hata cha kufikisha katika ile pesa uliyotoa. Hii ni kununua kitu ambacho hukijui, majhul. Au majuzan anhu, kitu ambacho huwezi kukipata. Kwa mfano mtu akwambia wamuona yule njiwa yuaruka wangu yule namuuza, lete pesa. Sasa huyo yuko juu ya anga huyo, awe nipe, alafu mtafute umpate, utampata wapi? Ama mtu amekaa na wewe baharini akwambia umeona yule samaki yule, nitakuuzia bei fulani, kisha nenda kamtafute. Jamani, wewe humiliki yule samaki, alafu utampata vipi? Yani taajizi, huwezi ukifikia. Wa min hikami nahi anhu anna dhalika min idha'ati almal idh qad la yahsulu almabi' fayakunu badhlu malihi batilan. Hikma ya kukatazwa biashara kama hii ni kuwa hii ni katika kupoteza mali, kuchezea mali, sababu huenda kile ambacho unachokinunua chenyewe usikipate. Watoa pesa kununua kitu kisha usikipate, ikawa ile mali iliyotolewa imetolewa kwa batil. Wa fil hadithi النهي عن التغرير والخداع في البيع, makatazo ya mtu kuwaghuri watu na kuwahadaa katika biashara. والتحذير من أكل أموال الناس بالباطل, na tutahadharishwa kutokamana na kula mali za watu kwa batil. وفيه إشارة إلى أن التبايع لا بد أن يكون في شيء معلوم وثمن معلوم. كذلك patapata faida ya ishara kuwa biashara ya kununua na kuuza pale ni lazima iwe ni kitu maalum. Pia hapa huwezi kusema kuwa nina mbuzi 10 nimekuuzia mmoja wao kwa bei kadhaa, kisha akishatoa ile bei amwambia wewe kwa yule mdogo yule, lakini si ninakwambia mmoja wao, sikuwa yule si mmoja wao.
Ikawa kuna nini? Hadaa pale ndani, kamchezea yule mtu akamla mali yake kwa batili. Lazima kile unachokiuza kiwe chajulikana ni kipi, tena wa thamanin maalum, kwa thamani inayojulikana. Niuzie hiki, hawe chukua, haina neno. Bei gani? Haina neno, toko sana, wewe chukua tu, chukua tu. Wallah nachukua, lakini bei gani? Lazima uniambie thamani, najua bei gani. Si baada ya kuwa nimebeba nishakwenda nayo waniambia thamani haiingia akilini, ikawa najuta, ningelimuuliza pale pale, na pengine labda ulimuuliza kukwambia, ikawa italeta mashakil baina ya watu. Ndio maana biashara kama hizi zikakatazwa. Wallahu almusta'an. الحديث التاسع والثلاثون عن عمرو بن عوف المزني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصلح جائز بين المسلمين إلا صلحا حرم حلالا أو أحل حراما، والمسلمون على شروطهم إلا شرطا حرم حلالا أو أحل حراما. رواه أهل السنن إلا النسائي. الصلح جائز بين المسلمين. الإصلاح بين المتخاصمين من مكارم الأخلاق. Kuleta sulhu baina ya mahasimu wawili, watu wawili walioteta, ni katika tabia nzuri, tabia njema. Wa mahasini shari'ati al-gharra, bali ni katika yale mazuri yaliyoko katika sheria hii ya Uislamu tukufu. Fahuwa yuallifu baina qulubi almu'minin. Sulhu yaleta mahaba na mafungamano baina ya nyoyo za waumini. Wayuhafidhu ala ruhi al-ukhuwati bainahum, na kudumisha ule moyo na roho ya undugu baina ya waumini. Wayanzi'u anhum al-ahqad wal-adawat, na kuondoa baina yao chuki na uadui. Hili ni jambo la khairi, wasulh. Allah subhanahu wa ta'ala sema wasulhu khair. وفي هذا الحديث يحث النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين على الصلح بين المتخاصمين. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimiza kusuluhisha baina ya wawili waliokosana na kuzozana. فيقول صلى الله عليه وسلم: الصلح جائز بين المسلمين. وخص المسلمين في الحديث اهتماما بشأنهم. Mtume صلى الله عليه وسلم amewahusu zaidi hapa Waislamu kwa ajili ya kuwa na ihtimam na jambo lao. Illa sulhan ahalla haraman au harrama halalan, ay yustathna min as-sulh al-jaiz an yashtamila ala tahlil muharram, كأن يصالح المرء على أكل مال لا يحل له أو زيادة ربوية على الدين. Isipokuwa sulhu ambayo itahalalisha haramu au kuharamisha halali. Bimaana katika hii sulhu ambayo yajuzu kuna istithna, isipokuwa sulhu ambayo itapelekea watu kuhalalisha kile ambacho ni haramu. Kama mtu aweke sulhu Mwingine awe atapewa nafasi ya kula mali ambayo si halali kwake. Au kwa mfano watu wawili wamezozana kwa sababu ya mmoja amdai mwenzake, ukaleta sulhu. Usawa ni kusema nini? Anayedaiwa alipe. Kwa mfano yule mwenye kudai akasema la, mimi nataka riba, amekaa nayo sana, aongeze ile 100 nilompa atalipa 150 mfano. Sema sawa, mimi ndio nasuluhisha baina yenu, utalipa 150. Sasa hii ni sulhu ya kuhalalisha kile ambacho ni haramu. Sulhu kama hii haikubaliki. Kadhalika la yajuzu sulhu idha ishtamala ala tahrimi halalin, كأن يصالح الزوج زوجته على أن لا يبيت عند زوجته الأخرى. Kama kwa mfano mtu ana wake wawili, katokea suu tafahum baina yake yeye na mke wake yule wa kwanza, kwa nini umeongeza mke? Balaa, fujo. Kisha haya tukubaliane basi, hutokwenda kulala kwa yule wa pili, takuwa kila siku kilala kwangu hapa. Haya basi yaishi. La, haram. Sababu hapa waharamisha kile ambacho ni halali. Sulhu kama hii haikubaliki. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلمون على شروطهم، والمسلمون على شروطهم، أي ثابتون على الشروط الجائزة شرعا التي تقع بينهم، فيوفون بها ولا يرجعون عنها، لأن هذا من الوفاء بالعقود الذي أمر الله به. Waislamu baina yao wako katika masharti waliowekeana, yani wamethubutu katika yale masharti ambayo yajuzu kisheria yanaokuwa baina yao, ikawa kila mmoja atekeleza lile sharti ambalo amewekewa na mwenzake, wala harudi nyuma, abakia katika yale masharti waliokubaliana. Tumekubaliana jambo fulani kwa masharti, maadamu yale masharti hayakhalifu sheria, hayaendi kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi yale masharti ni wajibu kwa Muislamu kuyatekeleza, kwa sababu katika kutekeleza yale masharti ni miongoni mwa mambo ambayo Allah ametuhimiza kuwa nayo, wa aufu au ya alladhina amanu aufu bil uqud. Kwa maadamu mumeagana katika yale masharti mlioagana hayakhalifu sheria, ni wajibu kuyatekeleza yale masharti. Walmuslimuna ala shurutihim illa shartan harrama halalan au ahalla haraman. Ay wa amma ash-shurut al-fasida au ghayru al-jaizati shar'an fala yufa biha. Ama masharti ambayo ni mabovu, fasida, ambayo hayajuzu kisheria, basi masharti kama haya hayatekelezwi. Masharti kama haya hayatekelezwi. Nimekubali bwana tupatane kwa sharti uniruhusu mimi mvute sigara pale chumbani tunapokuwa pale. Ha, pengine jamaa waishi katika nyumba, labda chumba chao ni kimoja, wamekodi pamoja. Kwa hiyo katika masharti ya sisi kukaa pale, uniruhusu mimi mvute sigara. Wewe utakufa kabla ya anayevuta. Kiule moshi atakao kupiga nao pale mbovu zaidi kuliko yeye anayevuta yule. Kwa sharti kama hili alitekelezwi wala alikubaliki. Tumeelewana? Nafikiri hadithi inaeleweka, iko wazi kabisa. Tukisimama hapo itakuwa ni sawa inshallah. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.